Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Habari mpya tulioipata leo ni kutoka Baraza la Mitihani ni kwamba imetoka ratiba ya darasa la nne. Tunasema ni Standard 4 National Assessment Timetable ya mwezi Oktoba 2024. Na mtihani wa darasa la nne utafanyika tarehe 23 mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni Jumatano, pamoja na tarehe 24 mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni Alhamisi. Na wadogo zetu au watoto wetu watafanya tarehe 23 mwezi wa 10 watafanya somo la Kiingereza au English language, watapumzika, kisha watafanya sayansi na teknolojia au science and technology, na mwisho watamaliza na maarifa ya jamii. Wakati tarehe 24 mwezi wa 10 watoto wetu au wadogo zetu watafanya mtihani wa hisabati, kisha watapumzika, watafanya mtihani wa Kiswahili, watamaliza na somo la uraia na maadili. Sasa kuna maelekezo kadhaa ambayo kama mzazi unaweza ukaweza unatakiwa yajue au la, pamoja na pia na upande wa walimu pia. Sasa hakikisha kuwa unayo ratiba ya upimaji wa mwaka ulioandaliwa. Hii ni kwa upande wa shule, lakini hakikisha kwamba unasoma jina la somo juu ya hii ni maelekezo ya wale wasimamizi na vitu vingine hivi. Mimi nitaka tu nikupe update kwamba ratiba hii imetoka, kwa hiyo ni vizuri kama mzazi ukawaijua. Hii inaongeza chachu. Unaweza ukaitumia hii ratiba kwa ajili ya kumuongoza, yani ikawa ndo dira ya mtoto wako na vitu vingine. So kama utahitaji nitaweka linki ili uweze kuidownload na iwe kwenye PDF yako uweze kuisoma. Lakini kwa update nyingine kama hizi ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.